Na ushashambe jamani, mbeleni tupotea na dada yetu Mbandandu. Shoga yangu umebaluza. Karibu mlembo, unaitwa nani?
Naitwa Habiba Muhammad Timu au Habiba Timu, mtu akulitimua.
Mtu akulitimua. Ulikuwaje ulivyoona umepanda stejini na Mbandandu? Maana Mbandandu unajua ukimwangalia tu lazima ushtuke.
Mimi nishamzoea, mimi wewe udugu wangu. Yaani mara nyingi stejini tunapanda wote. Na mimi mwenyewe ekaeka alizokuwa nazo Mbandandu na mimi naekaeka nazo. Japokuwa pale tulipoa tu husika tofauti ambao sio husika wetu, ila tulijitahidi kufanya kwa sababu sisi ule sio husika wetu, ila sisi ni wasanii. Chochote utachopewa unajitahidi na unakifanya vile ipasavyo.
Kabisa. Kwa hiyo mimi naomba nikuulize, kwa hicho ulichokifanya ndani una neno gani la kuongea mpaka dakika hii?
Yaani kiukweli kwanza nilipofika hapa nilikuwa na pressure sana, lakini nilipotoka mule ndani sina pressure tena. Naona nimefanya na najikubali. Naona hadi sasa hivi mimi nimeshapita, mimi najikuta kabisa ni msanii wa Siwa Entertainment.